Hii test inafanya na insulation tester. Sheria 643 waliangalia sura ya tatu, alizungumzia mpangilio wa insulation resistance. Sio watu wakafanya testi kwenye main switch ya mtu. Hii ni mashine ambayo tunayo hapa, tumejaribu kufanya testi, kuna saketi imetuonyesha, na mara zote kuna kitu tunafanya mistake hapa. Tunajua sheria inatuambia kwamba unapoenda conduct insulation ufungue saketi zote, lakini huwezi kuniambia naomba jengo kama ile tujipima, watakufungua AC, ufungue kila kitu, afu nazima switch ambapo sio sahihi. Wakati unafanya test insulation, unachotakiwa ufanye, sheria inakuta kwamba ufanye reference ya ground, ground neutral, ground live. Tunajua siku zote earthing na neutral huwa zikutani, live na earthing huwa zikutani, lakini kama unafanya insulation yangu imefeli live na neutral, ingereact hata MCB. Lakini ikitokea live na earth zimekutana, kama RCD yako haifanyi kazi au kama huyu jamaa hajaweka hata RCD hapa, live na earth zimekutana, hata una effect yoyote, umeme wako utatumia tu, zaidi tutalalamika. Lakini cha msingi unapoenda kufanya test, hakikisha una bondi neutral yako iwe kama common, kama earth yako iwe common. Earth yetu tumebondi hapa, tunapima fuse moja moja. Unaona hapa insulation imekuwa zaidi ya 550. Sasa ubaya wa insulation bana, inapokuwa kubwa ni nzuri, lakini hapa tulipima general ya earth bar pamoja na neutral ikaleta zero kabisa. Tena mara nyingine inakuonyesha na voltage na drop mpaka 10 au 1. Hapa voltage inakuwa mpaka 550. Kwa hiyo utaona tofauti. Insulation ikipima vile najua kwamba insulation yangu imefeli. Lakini insulation ikiona inakuwa zaidi 10, 20, 30, 40, 100 ngapi, kadri inavyoendelea najua insulation yangu ipo vizuri. Lakini ikiona bodi kama ile, najua moja kwa moja insulation yangu kuna baadhi ya cable zinaingiliana na ground ambao ni hatari kwenye vifaa na pia ni hatari kwa mtumiaji na pia ni hatari kwenye matumizi ya umeme. Unapoenda kumpimia mtu jengo usikimbilie earth. Mara nyingi sisi tunakimbilia earth. Sasa unaifanya improvement ya earth kama hapa, unaona insulation imekuwa weak, alafu earth unaambia bwana ongeza chumvi, weka mkaa, alafu sijui sherehe imetoka wapi chumvi. Hivi ushaona athari ya chumvi kwenye earth jamani? Mshaona? Hebu fukia chumvi kama miaka 2, nenda kaangalia ile earth yako ulioweka, utaona ile green coating ambapo earth yako itasubiri kipindi cha season cha mvua ndio iweze kufanya kazi. Chumvi, mkaa, alafu mkaa unanijaza mkaa gunia hata mbili, alafu ile electrode yako ipo katikati, ina maana conductivity ya soil na earth electrode haipo. Kwani mkaa unafikiri ile ni good conductor? Wewe unataka uhifadhi moisture, lakini kwa mkaa ndio uhifadhi moisture. Unajaza mkaa hata magunia mule, alafu unashangaa chumvi unaweka hata sijui kilo ngapi za mawe, lete za mawe. Lakini test nzuri bwana, earth tengeneza by natural. Usitegemee kuweka mkaa wala ni pima pale nini, mara 100 weka mbolea ng'ombe ni nzuri zaidi. Earth ni sana na mmea vile unavyomea, inahitaji kupata soil resistivity nzuri, conductivity kati ya ile rodi na udongo koje. Unapotaka mbolea mako unaitengenezea mahusiano kati ya earth electrode na udongo uweze kuonana vizuri, au tumia hizi bentonite, tumia hizi ground compound hizi tunasema reducing agent. Usitumie vitu ambavyo nani, wajua babu zetu wakuta wako hivyo, mafundi wako hivyo, lakini je, ulifanyia utafiti? Mimi nilienda jambo akaniambia haiwezekani, sisi tumetumia hata vile tumefundisha sawa. Naomba sehemu yako moja ulitumia uliweka mkaa na chumvi tukapime. Pima leo hii kabla na kwanza chumvi, mvua ikinyesha kubwa sinaondoka tu ina dissolve kwenye udongo au inakuwaje inabaki? Sasa kwa nini unajihakikishia kwamba chumvi ndio treatment muhimu? Zamani watu walishindwa kukopi. Ukiangalia kuna sheria fulani zilisema kuna rocks, wanaita rock soil, rock salt. Rock salt zile ambazo hazina athari kwenye nani, ambazo zipo kama mbolea fulani za kwenye milima. Walikuwa wanachimba zile, walikuwa wanachopasa wanaweka kwenye bag, wanaziweka pembeni na udongo hivi. Mvua ikinyesha zile zinakuwa na material fulani hizi sijui ni nini, kwa hiyo zinaenda kwenye udongo zinaleta zile conductivity nzuri. Sasa sisi tumekopi vibaya, tunaenda pale tunachimba shimo, tunajaza chumvi, mkaa, ile sio sahihi sasa. Mimi naomba sio sahihi kutokana na nini? Athari yake nishaiona. Ukifukua ile earth electrode ukiangalia, hata kama ni copper original umeiona, iweke pale. Kebo zako zenyewe zile unakuta zina Weusi wote zinajika carbon fulani nyeusi. Angalia ile majoint yako, ile connection uliitumia pale, ndio utajua kwamba ile chumvi ulioweka sio sahihi. Kwa hiyo wakati unapima insulation, hakikisha cable yako moja insulation kama jengo limekamilika ikae kwenye earth. Hizi zingine una shift neutral, unaanza moja, mbili, tatu, utaangalia itakuwa mbovu, utakuja kujua ipo sehemu gani. Sasa wewe huyu analalamika umeme wake unalika, kuna path fault ya neutral na ground. Wewe baada ya kwenda kutatua tatizo hili, unaenda kufanya improvement ya earthing, ongeza earthing. Wakati unafanya improvements ya earthing, unarahisisha sasa vile kiwango cha leakage current kudraw kwa urahisi kwenda ardhini. Yaani wewe unaitafutia njia inaishia hapa, hebu ngoja unaongeza, eka steroid nyingi, piga maji yako, eka chumvi zako, maana ina maana sasa unawaruhusu nyinyi leakage current mnaopotea, njooni kwa urahisi. Unafika siku ya mbona kitu ulichokifanya bado kinasumbua, kumbe mchawi yuko kwenye saketi yako. Kwa hiyo tubadilike. Kuimprove earth sio kwamba unapunguza umeme. Angalia fault ya earth ndio inasababisha swala la umeme. Umeelewana eh?